Bwana asifiwe. Naomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Skabaketaraskobakatamaka. Leskorima katabaka reskorama katabakorinaka ribakatabako sakata. Kuna watu wanarejeshewa mchana wa leo, wanarejeshewa furaha ya Roho wa Bwana mchana wa leo. Kuna watu wamemtamani Bwana miaka mingi, lakini mchana wa leo wanarejeshewa kwa jina la Yesu, wanarejeshewa. Bwana, asante kurejesha, asante kwa furaha ya Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Asubuhi ya leo Bwana amenipa neno kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Bwana ameniambia kwamba ibada ya asubuhi ya leo ni ibada ya kutoa hukumu. Ni ibada ya kutoa hukumu. Kuna watu wameonewa, kuna watu wamehukumiwa kwenye ulimwengu wa giza, lakini mchana wa leo ashukuriwe Bwana wa majeshi, maana anakwenda kukutoa mahali ambapo adui amekuweka. Ni mchana wa kutoka, ni mchana wa kutolewa. Unatolewa na Bwana wewe. Pigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nini maana ya neno hukumu? Hukumu unaielewa vipi? Hukumu maana yake ni adhabu au haki anayopewa mtu baada ya kuvunja sheria au kutekeleza sheria iliyoamriwa na mamlaka husika. Narudia, hukumu maana yake ni adhabu au haki anayopewa mtu baada ya kuvunja sheria au kutekeleza sheria iliyoamriwa na mamlaka husika. Bwana asifiwe sana.
Yes, Amina.
Hukumu inatoa hatima ya kitu, hatima ya mtu, hatima ya mambo yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi kama uko pamoja na mimi.
Yes, Lord. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina, mama.
Maana ya neno hukumu kiroho ni adhabu au haki anayopewa mtu na Mungu baada ya kuvunja sheria au kutekeleza sheria iliyoamriwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Yes, Amina.
Mpigie Yesu makofi kama amenielewa.
Yes, hallelujah.